Endelea kumwomboleza Rais John Pombe Magufuli wanaoishi mpakani mwa Kenya na Tanzania, wakimtaja Rais Magufuli kama mchapakazi na mwenye kupendekeza ajenda za maendeleo, wakisema kwamba atakumbukwa kwa mengi aliyoyafanya. Hawa hapa ni baadhi ya tuliozungumza nao.
Ni kwamba rais wa Tanzania tuliposikia leo asubuhi ya kwamba alikufa, watu wamestuka sana upande wa Kenya na wa Tanzania, kwa sababu tunakumbuka ya kwamba huyu mzee Magufuli alikuwa ni mtu wa maendeleo, alikuwa anasema kusema kasi, ingalao sinde ilikuwa ya kwamba kule kwao kulikuwa hakuna nini kusikilia hii mambo ya corona sana, lakini alikuwa msapakasi sana. Kwa hivyo upande huu na upande mwingine tunastuka na tunaambia watu pole, hao wa Tanzania tuko pamoja nao.
Nchi alijaribu kupigana na ufisadi na kujaribu kuimarisha utendakaji wa wafanyakazi wa serikali, vile vile kuhudumisha miundo msingi katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa masikitiko yangu haswa nilipopata habari kwamba ameaga dunia.
Nchi ya Tanzania kwa vile wamepoteza their president, mtu mwenye alikuwa anapigania nchi, uchumi ya nchi yao. He really fight for the corruption in that nation, and for that, that's all I can remember about the Pombe Magufuli.
Na hiyo kifo yake ametuistua, na tunaamini hiyo ni corona, kwa sababu hii corona ni kitu ambaye ipo na tunafaa na mfae hiyo barakoa.
Ni sisi tujikubali ya kwamba korona ipo. Kwa kweli, wacha tuseme ya kwamba korona ipo. Ni mtu ajikinge, avae barakoa na anawe mikono. Hakika tumeshikwa na butwaa ya ajabu sana.
Bila shaka ni wakati wangu mpenzi mtazamaji wa kuchukua mapumziko kidogo.